Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeombwa niseme, lakini kidogo kifua changu kina matatizo, lakini inshallah Mara nyingi sana katika hafla kama hizi hupenda sana mimi kumnukuu mmoja katika walimu zetu na mashehe wetu wakubwa kule Zanzibar, marehemu Sayyid Omar Abdullah maarufu Mwinyi Baraka. Yeye safari moja tuko Teacher Training College, na pale walimu zetu wanatoka Europe, wanatoka Asia, wanatoka West Africa, Nigeria, Ghana. Sasa alichagua kusema kwa Kiingereza hotuba yake yote, lakini mimi nataka nikamate ile introduction yake, utangulizi wake. Alisema, Islam is not a religion in the sense religions are normally understood. Islam is a complete code of life which is eternal in its application and universal in its approach. Anasema Uislamu si dini kama dini zinavyofahamika au kueleweka. Usisikie huko kuna dini na kuna dini na kuna dini, ukasikia na Uislamu nao inaitwa dini, ukafikiri labda Uislamu ni dini kama hizo. Hapana. Islam is a complete code of life. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, which is eternal. Eternal means everlasting. Ni mfumo endelevu, haupitwi na wakati. Kuna mifumo mengine ikifika wakati fulani huwa haifai tena, lakini Uislamu toke ulipoanza hivi sasa na utakwenda mbele, unafaa zama zote. And universal in its approach. Nayo ni dini ambayo mwanadamu wa kabila yoyote, wa rangi yoyote, wa saizi yoyote unamfaa Uislamu, hauna. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni dini iliyokwenda na maumbile ya mwanadamu. Vile mwanadamu maumbile yake yalivyo, basi ndivyo Uislamu unavyofundisha hivyo. Laiti ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaleta mitume yake wala hajaleta vitabu vyake, basi kama mwanadamu atafata maumbile yake anavyotaka, huo ndio Uislamu. Sasa maumbile yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wa khalaqnakum azwaja, we have created you in pairs, tumekuumbeni nyie katika jozi. Yaani sisi tunazaliwa, kila mmoja anazaliwa peke yake, lakini ukweli tuko wawili wawili. Na wawili wawili hao, mmoja ni pea, ni kama pea ya viatu. Pea ya viatu, hata kama ni viatu viwili vyote vya mguu mmoja, vya kushoto au vya kulia, utavivaa? Tafuta kujituna huko. Lazima pea kimoja kinakuwa cha mguu huu na cha pili cha mguu huu. Basi na sisi pea yetu ni kule kuwa mmoja mwanamume na mmoja kuwa mwanamke. Mwenyezi Mungu anasema sio sisi wanadamu, lakini anasema kila alichokiumba kakiumba katika pea. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ametukuka yeye peke yake, ndio aliye mmoja wa pekee, yeye Mungu basi. Lakini kila alichokiumba amekiumba katika pea, viwili viwili. Mimma tumbitul ardh, vinavyomea katika ardhi basi ni pea. Ukiona mti wewe ujue kuna dume na jike. Chukua mfano wa mpapai tu, utaukuta mpapai mkubwa kama nguzo ya msikiti, haujawahi kuzaa hata kipapai kidogo, utazaaje na mpapai dume? Lakini unaweza kukuta mpapai mwembamba kweli kweli, upepo ukifanya hivi lakini umezaa papai kama tikiti maji. Na kwa nini usizae? Nayo ni papai jike. Mimma tumbitul ardh wa min anfusihim, na katika nafsi zao wako pea dume na jike. Wa mimma la ya'lamun, na katika msivyolijua basi navyo pia viko viwili viwili pea.
Waya huo umeme uliokamata unakuza sauti yangu iwe kubwa, lakini ni umeme, electricity. Na mwingine unaleta mwanga, ni electricity. Ukiona utafikiri waya mmoja kweli, macho yanakudanganya. Ukipasua ndani hapo utazikuta nyaya mbili humu ndani, moja positive na nyingine ni negative. Positive ni dume na negative ni jike, na huwezi kupata mwanga wala huwezi kupata sauti mpaka zioane, zigusane, positive na negative. Na tena apatikane kadhi kama ilivyoozeshwa harusi hii, basi apatikane kadhi, na kadhi ndio yule mwenye kwenda kawaja pale, kama tayari kishaziunganisha. Na hapa wameunganishwa ni mvano wa ile. Huu ndio Uislamu. Kuna dini leo ulimwenguni zinatajika sana, lakini eti wale viongozi wake dini hiyo, mwanamume anakatazwa asioe na mwanamke asiolewe. Matokeo yake aibu tu, kwa sababu haiwezekani, sisi ni pea, vipi mtu atakaa peke yake? Matokeo yake ni aibu. Kuna ndoa leo huko wanarusha madege yanakwenda juu, wanafanya mambo ya ajabu kweli kweli katika sayansi, lakini wanaruhusu eti ndoa za jinsia moja. Ni sawa sawa na mtu kuvaa viatu viwili lakini vyote vya mguu mmoja, utachunika uchuniki. Na hao ndio maana yake. Mwenyezi Mungu amejalia dini yetu alhamdulillah inakwenda na maumbile yetu, na kama tulivyoona kijana wetu amefika wa kujiona kwamba umri wake sasa anahitaji awe na mwenzie, na alhamdulillah amepata mwenzie. Mwenyezi Mungu awajalie ndoa ya kheri, wazae wajukuu, wapate virembo, wapate viniila